Yo, what's good, what's good, what's good, my people? My name is RAJ Rasco TZ. This UTAJUA Kaa Hujui ya Fasihi Media House. You already know. Leo bwana, kwenye UTAJUA Hujui nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka nchini Uholanzi, kwenye moja kati ya jiji ambalo linaitwa Amsterdam. Katika jiji la Amsterdam kuna bustani ambayo inaitwa Vondelpark. Sasa hii bustani bwana ni moja kati ya bustani ambayo watu wengi wanakusanyikaga pale mida fulani ya jioni na vitu kaa hizo. Sasa pale unaruhusiwa kufanya tendo la ndoa, lakini kwa masharti haya manne. Sharti la kwanza, unapofanya tendo la ndoa basi hauruhusiwi kufanyia eneo la watoto, kwa sababu kule wametenga, kuna eneo ambalo wanacheza watoto na kuna eneo la watu wazima. Basi wewe huruhusiwi kwenda kufanya tendo lako la ndoa eneo la kuchezea watoto. Sharti lao la pili unakuambia kwamba unapofanya mapenzi basi make sure unatumia condom. Kama huna condom basi huwezi tena kufanya mapenzi eneo lile. Lakini kama sharti lako la tatu ambalo wao wako nalo, wamesema kwamba ukiwa unafanya mapenzi ni marufuku kupiga kelele. Yaani kimya kimya, mwizi akimbizwe kimya kimya, hakuna kelele za aina yoyote ambazo wao wanazitaka. Lakini pia sharti lao la nne wanasema kwamba hauruhusiwi kufanya mapenzi nyakati za usiku, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12, saa 1 jioni, basi wewe fresh tufanye popote ambapo unaweza, ila kuanzia usiku hauruhusiwi kufanya mapenzi. Alright. Yo, in other side, nchini Marekani kuna mtu anaitwa Lorden Alcala. Huyo bwana alikuwa ni mhalifu, alifanya sana mauaji mengi sana huko nchini Marekani, lakini mwaka 2010 akafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake. Sasa kitu ambacho kilichowashangaza watu wengi ni kwamba Lorden yeye hakutaka mwanasheria wala nini. Alichokuwa anakifanya yeye ni kwamba yeye ndio mtuhumiwa, lakini at the same time pia yeye ndio mwanasheria. Oh, imekaa fresh hiyo. Alikuwa anafanya kwamba anajiuliza maswali kwa sauti kubwa kama mwanasheria, lakini pia alikuwa anajijibu kama mtuhumiwa. Hivi kwa mfano kama ilikuwa ni Tanzania hichi kitu kinatokea, do you think yule jaji pale juu angeweza kumruhusu mchizi afanye hicho kitu? I don't think that. Kutokana na wizi wa viungo ambao ulikithiri miaka 1600 huko nchini Uingereza, mwandishi William Shakespeare aliamua kujiandikia onyo kabla ya kifo chake kwamba hilo onyo likae pale juu ya kaburi lake. Baada ya kufa sasa, baada ya miezi kadhaa kupita nini na vitu kaa hizo, wezi wao wakaamua kupita na kichwa chake kama kilivyo fresh kabisa, japokuwa mwana alizikwa ndani ya kanisa, lakini wao hawakujali hilo, walikuwa wanataka kichwa chake tu. This is UTAJUA Hujui ya Fasihi Media House. Usisahau kulike, comment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hapo chini bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zote ambazo sisi tunazirusha all the time. My name is RAJ Rasco TZ. Till next time. Bye bye.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.